Maisha ya Ughaibuni, kipindi ambacho chenye kuelimisha Watanzania na pia wasiokuwa Watanzania.
Yeah.
Kipindi chetu ambacho kinaelimisha vijana na wasiokuwa vijana, kuelimisha kuanza safari wakiwa na vitu vyao vya umuhimu vikiwa ni halali na kwenda nchi za nje wakiwa ni halali pia. Kwa hiyo kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni kinafundisha pia ndugu zetu wa Tanzania ambao wanasafiri kwenda nchi za nje. Lakini kabla kuendelea, Steven Siga, leo tunataka kuhadisia story ambazo za maisha ya ughaibuni, kipindi ambacho ulikuwa uko ndani ya South Africa ambao ulivisahau kidogo na ukaniambia bwana BAB SEIF, bwana nimevisahau, kuna vitu ambavyo, kuna vipengele ambavyo vingine nimevikumbuka ndani ya South Africa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tulitaka uwaelezee ndugu zetu kile ulichokisahau pia. Lakini kabla ya kuendelea, pia tuna wadau wetu ambao wanatuambia bwana, mjatutaja, mjatusap nini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kama hujatajwa katika akaunti yangu ya YouTube channel yetu ambayo ni Bab_Seifu, basi utatutumia message, basi tutakutaja kwa mara nyingine.
Mm. Mm.
Leo tuna majina kama majina matano ya kuwataja ambao watu ambao tumesahau kuwataja kwenye channel yetu ya YouTube channel.
Yeah. Yeah.
Hebu naomba wataje hao watu, tuanze wa kwanza.
Yeah, okay. Okay, kwanza tunaanza na wa kwanza. Wa kwanza anaitwa Mr. Nobody 0940.
Nobody,
0940. Nobody 0940.
no, nobody, nobody.
No, nobody 0940.
0940.
Na wa pili anakwenda kama Mariam Dimoso 621.
Mariam Dimoso 621.
Yeah, 621. Yeah, 621 Mariam Dimoso.
Yeah? Mariam Dimoso hiyo.
Yeah, alafu na watatu anaitwa Ahmed Said.
Huyu Mariam lakini ni sijajua ni nchi gani ametoka ile.
Yeah, huyu akuandika nchi gani, lakini hapa leo list ya leo wote hawajaandika wanatoka nchi gani.
Okay, tuendelee.
Yeah, lakini watatu wanatoka sio Mohamed, huyu anaitwa Ahmed Saidi.
Mohamed Ahmed Saidi 2023.
Yeah, 2023. 23, yeah. Alafu anakwenda mtu mwingine namba 4 ambaye ni Fani 624.
Fani 24.
624, yeah. Wa mwisho sasa ambaye ni namba 5, na wengine msikose kuluziopu, na kama alivyosema BAB SEIF hapa kwamba endapo utakuwa hujasikia jina lako basi sisi tutakuwa kwamba tumejiandaa endapo utatutumia message katika chaneli yetu, na next time hakikisha jina lako unalisikiza, tutakutaja. Tunamtaja wa mwisho
Kuna wengine hawana majina ni user. Kwa hiyo wajitambulishe jina lao pale, bwana mimi sijanitaja basi naomba nitaje.
user.
Lakini kupitia kwenye nini ya Steven Siga pia. So ile nyingine za Steven Siga, comment kwenye nini za Steven Siga pia. Twende jingine wanasema?
Ehe,
Mzee baba,
lingine nakwenda kama Gariga Geseli Gesegeti.
Hilo jina nitaja mwenyewe.
No. Bwana Gariga Geseli Gesegeti.
Gariga Gesegi Gesegeti. Aisee, hilo jina ni gumu sana.
Yani majina yameanza na GG tu, GG.
Jiji. Yaani hata ndonga kichwa Zanzibar.
Lalo kweli. Ah, ndonga kichwa mbona anaonekana ile kama ni ile mtoto wa shule.
Jina jepesi. Kwa hilo jina.
Kwa jina hili Gariga Geseli Gesegeti. Yaani ndonga kichwa ni hizo tu, ndonga wa Zanzibar.
Kichwa wa Zanzibar.
Yeah.
Kisha kazi.
Big up sana.
Big up sana. Kwa hiyo mtufuatilie pia, na kama hujajisikia jina lako basi tutumie message, tutakutaja pia kwenye YouTube channel yetu pia. Kwa hiyo tuendelee Steven Siga pale ulipo matukio ya ndani ya South Africa uliyasahau, lakini kwamba hujaendelea, mimi nataka unihadisie kipengele cha yule mama cha kuhusu mwanawe kuingia kwenye madawa ya kulevya na nini.
Yeah. Okay, kwanza unajua mtoto kwa kweli alikuwa anaishi katika mazingira mazuri na alikuwa ni mwanafunzi, lakini vile vile alikuwa anafuatilia sana masomo yake, ila tu isipokuwa mazingira aliyokuwa anaishi mtoto akiwa anatoka nje kuangazangaza, kupigwa na upepo wa nje, alikuwa mara nyingi sana yeye majirani zake walikuwa ni watu watumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini end of the day mtoto naye akajikuta naye katika utumiaji wa madawa ya kulevya kutokana na vishawishi vya kutoka kwa wale ambao ni marafiki zake. Alafu vile vile akiangalia wengi alisoma nao from primary, kwa hiyo alipata kishawishi na yeye aliingia katika madawa ya kulevya. Lakini mtoto yeye alikuwa kama yeye mtoto wa kipekee katika family, ina maana hakuwa na dada wala hakuwa na kaka. Ila isipokuwa mtoto baada ya kutumia madawa ya kulevya kwa muda takriban miaka miwili mitatu, alianza masuala ya udokozi kama ninavyohadisiaga wizi. Unapokuwa mteja mtumiaji wa madawa ya kulevya, Okay, ni wachache sana, sio wote wanakuwaga wezi, hapana, nitakuwa naongopa. Wengine huwa wanafanya kazi zao zile ambazo za kihalali kuwapatia kipato, ila asilimia kubwa huwa wanakuwa wezi au utapeli au udanganyifu wa aina yoyote, ili mradi ujipatie fedha ya kwenda kununua madawa ya kulevya. Kwa hiyo mtoto kwa bahati nzuri, kwa sababu alizaliwa peke yake, yeye alikuwa anapewa ofa kila asubuhi na mama yake mzazi. Lakini ofa inatoka wapi? Ofa inatoka kwa baba mzazi ambaye walimpa warning mtoto na wakamwelezea kwamba asiwe anajichanganya na magrupu mbalimbali, ambapo baba na mama waliangalia kwamba mtoto wao anaweza akaingia katika vishawishi vya utumiaji hata wa bastola, ujambazi, ukabaji na mambo mengine ambayo yanakwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo kutokana na kipengele hicho, ina maana mtoto alikuwa anapewa kila asubuhi anapoamka kutoka kitandani, huwa anapewa fedha ya kwenda kununulia madawa kulevya. Lakini baba na mama wao ndio wakubwa ambao walikuwa wanamsapoti mtoto na kumpa fedha zile ili akavute madawa kulevya, na wao wakawa wanajua wanavyofanya vile wanamzuia mtoto wao asiende kufanya uharibifu. Lakini hivyo navyo ilikuwa sio kitu halali kumpa mtoto wako akatumia madawa kulevya, kwa sababu na yeye anakuwa anazoea kwamba baba na mama wananipa, kwa hiyo anakuwa kwamba no limit, yani anaona kwamba okay, mimi na maana nitapata sehemu ya kupatia fedha za kwenda kuvutia. Kwa hiyo iliendelea kwa muda mrefu, lakini bila kushtuka baba na mama, lakini walikuwa wanamlea mtoto wao kwamba walikuwa wanahofia kwamba asiingie katika makundi mabaya ya uhalifu. Kama unavyojua South Africa makundi mengi sana ya uhalifu, magangsters, watu ambao wana roho mbaya sana, mauaji wanatekeleza, always killers, always bunduki. Yani unaweza kukuta magangster wengi sana, asilimia kubwa lazima wawe na bunduki. Kwa hiyo yani kitendo kama hicho baba na mama hawakukipenda kwa mtoto wao, lakini ilibidi sasa ndio wawe wanamtekelezea kumpatia fedha za kutumia madawa ya kulevya, kitu ambacho baba alishtuka baada ya miaka 2 au 3 kwenda mbele, akiwa anampa mtoto wake kila siku fedha ya kwenda kununulia madawa ya kulevya. Lakini wakati huo huo, wakati baba anashtuka, ilikuwa tayari imeshawa asili ndani ya familia, kwa sababu
Kwa hiyo Steven Seagal baba alikuwa hajui kama mtoto anakula, anakunywa, anatumia madawa ya kulevya.
no, baba alikuwa anajua, isipokuwa mama alimwelezea baba kwamba huyu mtoto ameshaanza kutumia dawa ya kulevya na kwa muda mrefu anatumia, na walijaribu kumpeleka hospitali, lakini mtoto alikataa kwenda hospitali.
Haya.
Kwa hiyo kwa sababu mtoto ndo alikopo yeye ni peke yake, ndo mtoto peke yake, ana kaka ana dada, mtoto mpendwa.
Mtoto mpendwa
Kwa hiyo ilibidi watumie njia mbadala ili kusudi wamzuie asiingie kwenye magengi ya uhalifu.
ya uhalifu. Ah, okay.
Ya. Kwa hiyo walikuwa wanamtekelezea, ni kama wewe mwanao yule anaitwa New Baidi.
Nubaidi au Nibras au Dr.
Ya, New Baidi au Ni Plus
Nizar
au Dr. Nizar ya. Na mwingine nani yule?
Nutaila.
New Tyler ya, au kama
Sio new Nutaila.
New Tyler.
Baba. Okay. Ehe.
Itabidi tuvae barakoa. New Tyler. Okay, lakini vile vile hatuombi kwamba yatokee kama hayo, lakini ndio ilivyowatokea wale wazazi wawili ambao walikuwa wanategemea mtoto wao aende shule ili apate elimu ya kutosha ili iweze kumsaidia katika maisha yake, lakini kinyume cha hapo mtoto alijikuta ameingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini vile vile end of the day, baada ya kuwa wanamtekelezea yale mahitaji ya kumpa fedha ili akapate madawa ya kulevya, kuna siku baba alipatwa na akili moja ambayo ilikuwa ni akili sahihi, na ilikuwa hii akili ilipaswa waitumie tokea mara ya kwanza ili kusudi kukomesha au kumzuia mtoto ili asiendelee. Lakini okay, hatujui kitu gani labda kingeendelea, lakini baada ya kumsaidia yule mtoto kwa muda mrefu, kuna siku baba alimwambia mama, akamwambia mama kwamba mke wangu, ninakupa warning, ni mara ya mwisho. Kwanza mimi leo sitotoa fedha na wala sitopenda kusikia kwamba umetoa fedha kwa ajili ya mwanetu aende kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo endapo nitagundua hivyo, basi nikirudi mimi nakupa talaka moja kwa moja. Ina maana baba alimwambia mke wake, umeona? Lakini mke naye alikuwa ni mke mwema, mke mwaminifu. Kwa hiyo aliweza kumsikiliza mume wake na aliweza kutekeleza yale ambayo mume wake alimuelezea. Lakini hapo hapo ndo unaweza ukagundua kwamba madawa ya kulevya yanakuwa kwamba akili yako na ubongo wako unakuwa hufanyi kazi vizuri.
Hiyo hiyo kauli ya kwamba mtoto asipewe madawa ya kulevya ndiyo ilimsababishia mama kupoteza maisha, kwa sababu mtoto kama kawaida yake kila akiamka uwaga ye mwenyewe, unajua wanaongeaga Afrikaans wenyewe, unajua naweza nikanukuu kwamba jinsi walivyokuwa wanaongea ya mtoto akiamka huwa anasema mami, mami, mami ekezi alosto, mami, mami ekezi alosto, yani maana yake kwa Kiswahili mama, mimi nina alosto.
Hebu nukuu.
Na kama unavyojua alosto, ndugu yangu, lazima ujialishie, lazima utapike, lazima kichwa kiume, joint zinakuwa yani umeishiwa nguvu, yani unakuwa kama ule ng'ombe ndembe ndembe tika tika, unaweza usinyanyuke.
Ndembe ndembe.
Alosto sio kitu kizuri. Yani ile
Kwa hiyo waweza toka ukatoa mshonalanga kwa rosto.
sasa kama wewe utakuwepo mnyonge ndio vile unatoa mshonalanga, lakini kama utakuwepo msizo unapagamiza mpumalanga, basi ndio itabidi uende hivi mpela mpela kama gari inateremka mlima vile. Yaani ukikutana na shimo, ukikutana nini unakanyaga, lakini gari liende.
Liende.
Kwa hiyo yani, lakini uko ile unaogopa ogopa, basi mchonalanga watu wanachaisa. Kwa hiyo okay, let us continue kuhusu our story yetu. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, jambo la kushangaza. Unajua mtoto alikuwa amesoma sana Qur'an ujue. Wallahi wa bilahi, Qur'an imejaa vizuri sana. Hapo mtoto alikuwa mwadilifu, alikuwa mwema, lakini alipoingia tu kwenye madawa ya kulevya. Unajua madawa ya kulevya, mtu anapoingia usifikirie kwamba mwingine labda amedhamiria, mwingine amepata kishawishi tu, anaona kwamba mbona yule ametinga hivi, anafaidi. Mbona mwingine kama nilivyohadithia nyuma huko kwamba anataka kwenda kufanya yani ile yani big special order kwa mwanamke labda, yani ile kumuonyesha kwamba yeye kidume, yani dakika 90 zote acheze, yani na awe anapiga, asipige mabao, yani golikipa awe anazuia magoli tu.
Dakika 90 acheze yani.
Kwa hiyo yani kwa kweli inasikitisha, hapo ndo wengi sana wanaingia. Lakini vile vile okay, tunaendelea. Baada ya siku hiyo mtoto alipoamka alimkuta mama yake akiwa katika sitting room, na maanisha sebreni, lakini mama alikuwa anafuatilia vipindi katika runinga, na wakati huo huo mwanaye kipenzi, mwanaye anayempenda aliamka na kumwelezea mama yake, mami, mami ekezi alosto, mami, mami ekezi alosto. Mama anamwambiaje? Ni mani fandaka yo pass it ka vice for me is fokolikiali fandaka sinje nao. Anamwambia mwanaye kwamba leo hamna hela, nimeshakwambia mwanangu leo hakuna hela.
Sitoi.
Leo stoi leo. Mama kanuna, mama anaangalia TV tu. Mtoto naye huku analalamika, ala mami, mami ekezi alosto mami. Na kweli alosto inamuuma. Mama anasema ni J Wachman. Si unajua warangi rangi wanavyoongea kwa kukalikiana. Unajua wao hawaongei kama ile sisi, unajua Tanzania kidogo utaongea kwa ukali ukiwa na hasira, lakini ukiwa hauna hasira unaweza ukamwambia ni ubaidi vizuri, mwanangu ni ubaidi, usifanye hivyo nini, akakuelewa. Lakini wale warangirangi kidogo wana tabia ya kukalikiana hata kama wanaongea jambo la kawaida. Kwa hiyo yani mama anamwambia mwanae ni imani Wachman. Wachman manake hey, Jay, ngoja bwana usizingue hapa.
Nusu niache.
Yeah, niache los for me man. Fandaka is fokolikiali J man. It get for you says fokolikiali fandaka. Asa mtoto anasema ana calm down, anaona mama atanipa tu. Ngoja, anakaa dakika 5 hapo anaanza kulia tena.
Mami.
Mami, mami, ekezi alosto mami, ekezi alosto.
Ni mami.
Anamsikitikia mama, mimi nina alosto. Mama anajua atanyanyuka. Mama anafikiria sasa mume wake kamwambia akitoa hela tu leo anakuja kupewa talaka. Atafanya nini sasa? Lakini mama anaingiwa na huruma, anaona kweli mwanangu ana losto kwa sababu umeshamzoesha. Ina maana kila akiamka unampa hela akavute.
Wanampa wenyewe.
Ya, lakini ilikuwa ndio kitu kibaya sana katika maisha. Usijaribu kumpa mtoto wako fedha ili akatumie madawa kulevya. Na hicho si tunajifunza kutoka kwa watu ambao wenye imani kali ya dini. Kwa kweli uwaga hawatoi fedha kwa kuwaogopa watumiaji madawa kulevya, kwamba endapo anakupa fedha wewe hautaenda kuitumia ile fedha kihalali, na vile vile kwa Mwenyezi Mungu yule alitoa fedha anakuwa kama amesapoti kile ambacho unakifanya wewe ambaye unaenda kutumia madawa kulevya au ulevi au kitu kingine ambacho ni kinyume na kimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mama aliendelea kuwa na roho ile ya kufunga breki kwamba gari lisiende ya.
Nisiende.
Lakini wakati huo huo mtoto alikuwa anawaza kwamba hela ipo ndani, kwa sababu mama kila siku anaingia ndani ndio akitoka Anampa hela.
Anampa hela.
Kwa hiyo mtoto akawa anajua ndani ugali moto upo. Kwa sababu hiyo ugali moto upo, alikuwa mtoto sasa anavumilia, amwangalie mamake atatoka ataenda wapi. Mama hatoki. Mama ameshajua kwamba leo nikipunguza fedha baba akijua sina ndoa yangu, ndoa inavunjika, talaka.
Yaani ndoa inavunjika, talaka.
Kwa hiyo mama aliweka mkazo, na mkazo umetoka ushauri kutoka kwa baba, lakini angalia mtoto alichokifanya. Aliweza kumzunguka mama yake huku akiwa anamsemesha na kauli yake ile ile kwa mama, mimi nina losto.
Ujue rosto ilivyokuwa kali.
Mama wewe hujui ya losto, mimi mama, mimi huko nje nitaenda kufa, nisaidie mama. Mama anasema ni imani, nimeshakwambia kama leo hakuna hela. Basi we mtoto alichokifanya, astagfirullah, au Mungu atusamee, kwa sababu mtoto alipata mawazo ya kuingia store na kuchukua chuma kikubwa ambacho kizito na kina urefu, ambacho aliona kwamba mama yake akiingia hivi hivi by force, mama si wajua ni mama, angeweza kumzuia ili asiingie ndani na akakosa fedha. Kwa hiyo akili ilomjia ni kwamba achukue chuma, akaenda akamnyatia mama yake, na wakati huo huo mama yake sasa akiwa anaangalia runinga anafuatilia vipindi, hakufahamu kwamba mwanaye anakuja nyuma na chuma. Basi yule mtoto kwa kweli inasikitisha sana, na hilo ni jambo ambalo sintosahau katika maisha yangu, na ukweli nilikuwa nimelisahau kulielezea katika episode zetu za maisha ya ugaibuni, lakini naturally I'm very sorry kwa ajili ya hilo, lakini yenyewe nayo ingekuwepo ndani ya episode kwa sababu ni maisha ambayo hata mimi Steven Seagal naweza nikajifunza au
Ambayo uliyapitia ulikuwa uko jela na wewe mdogo hiyo.
Ya, nilikuwa niko jela na dogo kweli alikuja jela, lakini nitaendelea na story jinsi alivyokuja. Okay, dogo yeye alivyomsogelea mama yake kwa kweli akifikiria kuhusu madawa ya kulevya. Unajua madawa ya kulevya mtumiaji huwa anaamua kufanya vyovyote. Mwingine huwa anachukua kiwembe anajichana chana tu na kiwembe anajichana, afu anaenda kuongopa amechanwa na majambazi ili apate hela akatumie. Na mwingine huwa anatumia njia ambazo za kushangaza, njia za ajabu. Lakini ndugu yangu huyu hapa kwa kweli mimi nikimkumbuka alivunja rekodi. Rekodi aliyovunja ni kwamba Arosto imemuoverdose, imemzidi kwamba hawezi akajizuia mpaka kupelekea maisha ya mama yake kuwa katika hali ambayo ya kupoteza maisha. Kwa hiyo mtoto alichukua chuma na akanyata taratibu, mama akiwa anafuatilia vipindi katika runinga, na mtoto aliweza kumpiga mama yake chuma cha kichwa, na pale pale mama yake alipoteza fahamu na kupoteza maisha, na sio fahamu tu, kwa sababu chuma chenyewe unajua kilikuwa chuma kizito sana. Kilikuwa chuma kizito.
Kwa hiyo pale pale alifleti.
Alifleti pale pale, lakini kwa ajili ya Arosto mtoto akumwangalia mama yake kama kafleti, ila yeye alichofanya alifungua mlango na kuingia chumbani na kubeba fedha zote ambazo zilikuwa ndani, na hapo hapo alitoka katika nyumba na kuelekea kwa muuza madawa kulevya. Lakini alipofika kwa madawa kulevya, alivuta madawa kulevya kama kawaida, alipata ile kuondoa ile hamu alikuwa nayo na Arosto ilimuondoka. Lakini baada ya Arosto kumuondoka, picha zikawa zinamjia sasa, jinsi yeye alivyokuwa na Arosto na jinsi alivyokuwa anamuomba mama yake amsaidie fedha akapata madawa ya kulevya na mama yake alivyokuwa anamnyima. Kwa hiyo alikuwa anavuta ile picha, alafu mapenzi ya mama si unajua alivyokuwa mazuri au matamu. Kwa hiyo alikuwa anavuta mapicha, anamkumbuka mama yake jinsi alivyomlea tokea mtoto. Kwa kweli ilimpelekea dogo kujikuta akilia na akimlilia mama yake. Lakini wakati huo huo alikuwa ameshatumia madawa ya kulevya, kwa hiyo ameshapata ile afadhali na akili ikawa imemrudia pale pale, ila isipokuwa dogo alijipeleka mwenye kituo cha polisi. Ya alipojipeleka kituo cha polisi mwenye alitoa maelezo, na maelezo yalienda vile vile ya kuongopa, kutaka kuongopa. Aliwaambia polisi kwamba mimi baba na mama ndio walinizoesha kunipa hela nikatumia madawa ya kulevya, lakini leo nilivyoamka walikataa kunipa hizo fedha, na mimi niliwabembeleza sana, la hasa mama yangu mzazi alishindwa kwenda kunipatia fedha hizo, lakini ndo nikachukua uamuzi wa kufanya hivyo, ambapo mimi mwenyewe sasa hivi najuta kwa nini nimemuua mamangu. Polisi kwa hiyo walimchukua wakamleta kule pande zetu ambazo ni Pollsmoor Maximum Prison, kama unajua wewe mdau wa Cape Town au South Africa, jela ambayo inatisha, jela ambayo ina vituko, jela ambayo ina watu wenye roho mbaya, jela ambayo ina wanamba namba 26, 27, 28.
Jela ambayo ina magangster, bad boys, nice time, good time boys, yani ile many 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 gangsters ndani ya jela linaitwa Pollsmoor. Kuna ya Pollsmoor, hilo jela la gorofa limeenda juu baba, afu underground huko baba.
Pollsmoor.
Oya, sio poa babu Sefu, hilo jela oh. Hilo baba, inabidi uwe Mpumalanga kweli, usebenze, uwafochise. Bila kuwafochisa baba, utakuwa unafochiswa wewe. Umo utaratibu wa umo Pollsmoor maximum prison, ina maana umo ukishaingia kwanza wale wa namba namba wale ujue wametenganishwa na watu wasiokuwa na namba, kwa sababu wa namba namba itikeli zao ni kwamba kuwaona watu wasiokuwa na namba, hata ukiwa kwamba wewe gangster mpiga bunduki nje, ukishaingia mule hauna namba, wewe unatulizwa, hauwezi ukaongea lolote, kwa sababu wa namba namba wao wapo katika makundi ambayo yanajitegemea, alafu wengi. Kwa hiyo huwezi ukampiga hata mmoja, utapigwa na wengi. Na wenyewe wanakwambia if you cannot join us, if you cannot beat us, you must join us. Yaani kama huwezi kutupiga basi ungana na sisi. Na ndio kauli yao mbiu hiyo hiyo. Kwa hiyo umafia, unyama. Unaona hivi visu hivi, eti visu vijiko hivi vya chuma hivi. Wale wenyewe hivi vijiko vya chuma kule pakulia kule au huku pakushikia mkono huwa wanachonga, inageuka kama kitu ambacho kilichonolewa, na hiyo inakuwa silaha tosha kwa ajili ya kumuua mtu yoyote ambaye atakwenda kinyume na wao wanavyotaka. Kwa hiyo mauaji wanatekeleza always, na kuua mtu South Africa ni kama kwenda kumchinja kuku tu au kwenda kuchinja jogoo au kumchinja bata. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Okay, tuna continue na story dogo. Baada ya kujipeka polisi alipigwa pingu, lakini baada ya kupigwa pingu, baada ya kuingia katika jela letu la Pollsmoor Maximum Prison ambalo lipo ndani ya Cape Town, Mother City. Yani kwa kweli ilikuwa ni jambo la kushangaza pale ambapo Steven Seagal nikiangalia kesi yangu ni kama ya kumchungulia mtoto chooni, maana mi kesi yangu nimekutwa na redio ya gari tu, lakini niko zangu jela. Lakini mwenzangu kaingia na mziki 277.
Yaani kama booster ni booster watu 1000.
Kama booster ile, oya baba. Watu 1000. Oya anatisha. Kwanza mimi akiniambia ile milio yake naona ndo. Bwana kweli umetisha baba. Sasa ukweli mtoto alikuwa kajaliwa Qur'ani tukufu. Lakini kama kajaliwa Qur'ani tukufu, watu walimchagua kwamba yeye awe imamu wa msikiti. Ina maana mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu nilipokuwa South Africa nilikuwa napenda sana kupiga swala tano, alafu mimi nilichaguliwa kama kiongozi wa Watanzania, na hiyo mtu yote aendapo atakuwepo na ananisikiliza katika kundi ambalo tulikuwa katika chumba kile. Chumba chetu si kilikopo ni 310, wenyewe wanaita Muslim kama, yani chumba cha Waislamu. Lakini mimi nilichaguliwa niwe kiongozi wa Watanzania ili niwe nawaamsha, maana Watanzania wengine au wabongo wengine kwa kweli waga wanapenda uwepesi, lakini mule wanapotaka uwepesi kufuata yale vile vigezo na masharti wanashindwa. Kwa hiyo Steven Seagal nikipewa madaraka huwa natimiza madaraka kama nilivyoagizwa, kama nilivyoagizwa bei. Kwa hiyo pale mzee baba yule mtoto alipoingia sasa, kwanza alipochaguliwa kuwa yeye ndio imamu wa msikiti aliweza kumudu, lakini wakati huo huo alikuwa ashatuhadisia kwamba kitu gani kilichomtokea yeye, amemuua mama yake mzazi. Lakini vile vile kwa sababu alikuwa anaswalisha tu vizuri, anasoma Qur'ani vizuri, lakini kuna siku bwana yule mtoto alikuwa analia huku anaswalisha, na analia kwa sauti ambayo ni ya huzuni sana. Kila mtu ambaye alikuwepo katika kuswali wakati ule alipatwa na majonzi, lakini alijikaza akaendeleza swala na hakustopu, ila kilio kilitawala. Na badala ya pale kweli tulivyomaliza kuswali alisema kwamba anamkumbuka mama yake jinsi alivyomlea hadi anakuwa, lakini anajuta kwa nini alipotea akaingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo anayalaumu madawa ya kulevya kwamba yenyewe ndio yamemsababishia kupata nguvu ya kwenda kumuua mama yake mzazi. Tazama, ndio maana mimi na wewe Babu Sefu na jamii nyingine ambayo inatuzunguka na wadau wetu wanatufuatilia katika TikTok, katika YouTube kama tulivyowataja majina, na wao jua wanapinga swala la madawa ya kulevya kwa sababu ni jambo ambalo lina asili kisaikolojia, jambo ambalo lina asili jamii, jambo ambalo hata sisi kina Steven Seagal hivi leo hatuamini, unajua kama tupo hai kutokana na matukio ambayo tumepitia, na hayo yote yalikuwa yanatusukuma ili mradi tu tupate fedha tukanunue madawa ya kulevya. Kwa hiyo madawa ya kulevya Stop, yani usivute madawa ya kulevya yatakuasili. Kwa hiyo bwana, yule mtoto bwana, kwa kweli baada ya kutuswalisha, lakini